Kiusa! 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 Wewe! Kiusa! Wewe! Kiusa, umepatwa na nini?
Wewe umekuja tena nyumbani kwangu. Hivyo mimi nilikwambiaje? Kuwa hapa nyumbani kwangu sihitaji mgeni wa aina yoyote. Wewe una nani yako mpaka unakuja kuja? Mama yako huyu? Au dada yako? Ila sasa nisikilize kwa umakini. Tusitake kupimana imani, kwa maana haujui upande wangu wa pili. Haya, potea. Potea. Potea! Toka.
I don't need nobody, somebody my baby. Si unajua navyokupenda, mfano hakuna. In my life I want you, all my one you. Even my life baby, depending on you. Ah ah, eh, my baby sweet, my baby.
Hivi nyie wakaka mtihani mmekuwaje labda? Maana wengine ndio hivyo washakuwa machizi, wengine wanapita barabarani bila kusalimia watu, na wewe ndio kama hivyo umeinamia. Mmepatwa na nini lakini?
Kwani wewe dada una shida gani? Unapomkuta mtu msalimie kwanza. Wewe unakuja unaanza kutoa lawama. Watu tumejinamia, tuna mambo yetu kibao. Kwanza unanijua mimi wewe?
Kipanga ndugu yangu, naona umejinamia, unawaza, unashindwa kujitafsiri. Shida nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, kiukweli sielewi kabisa. Mke wangu ana hali mbaya sana. Nashindwa hata nitamsaidiaje.
Kwa hiyo kumbe shida ni mkeo. Nisikilize, mke wako anatakiwa afe, au ikiwezekana muue tu kwa mikono yako. Au umesahau ahadi yako ndugu yangu?
Hapana, sijasahau. Ila nawezaje? Maana
Luguta, ina maana unanikana kwa maana kuwa hunijui, si ndio? Hata hivyo utahama lini pale kwa mama yako? Maana ushakuwa mtu mzima sasa, uende kujitegemea.
Wewe na kuhusu nini? Mimi kukaa kwa mamangu na kuuma nini? Sio ndio tunapishana pishana mtaani ukajua watu hatuna kazi za kufanya. Watu tuna kazi za kufanya na tuna mipango mingi. Mimi na ndoto ya kuja kuwa bilionea. Sasa subiri siku ambayo nitakapokuwa bilionea, nitakapokuja kwako nikiwa bilionea, ndio utajua nilikuwa na mipango gani. Kwa sasa hivi achana na mimi.
Hata hivyo visiri mnavyovificha, ipo siku vitabunguluka.
Kaka, na huyu tena naona dalili za ubaya zinakufuata, na kwa staili hii naziona kabisa dalili za kufunga maturubai nyumbani kwako.
Kimya. Hicho kidongodomo chako kitakuponza. Bila shaka unanifahamu vizuri sana. Sasa nikisikia kokote hicho kidomo chako, bahati nzuri unanijua vizuri sana. Unanijua vizuri jinsi gani nilivyo. Na usijaribu kunipima imani yangu.
Sijui unanielewa? Yaani sitaki kabisa. Hivi unajua wakati nimekaa hapa ninawaza nini? Wewe unakuja tu na kidomodomo chako pepe wewe. Chunga mdomo wako. Na usijaribu tena kuja kunipima imani yangu. Tutaonana wabaya. Potea. Toka hapo.
Liguta mwanangu, nimekuita hapa nahitaji unipe yale majibu yangu. Maana natoka nimekwambia ile swala langu la wewe kuoa, naona kimya tu. Unaingia, unatoka, unaingia, unatoka, hunipi jibu lolote. Kwani vipi?
Mama, katika siku ambazo sipo sawa ni leo. Hilo swala tutakiwi kulizungumzia leo. Kwa maana nilipotoka nimevurugwa na mambo mengi sana. Tusitake kulijadili hili swala leo. Siku ambayo nitakayokuwa sawa tutalijadili hili swala.
Kwa hiyo kuvurugwa kwako wewe na kuoa kuna kujaje?
Mke wangu, mbona umekaa nje alafu kuna hewa ya baridi sana? Hauoni kama ni hatari kwa afya yako? Unaumwa sana ujue.
Mume wangu, naelewa kila kitu kinachoendelea kwa haya mateso ninayopitia, ila naomba ufanye kile ulichoelekezwa tupate kumlea mtoto wetu. Hata nikibaki mimi na wewe ukafa, mimi siwezi kumlea mtoto wetu peke yangu. Kwa hii hali nilokupo nayo, nakuomba mume wangu, please, nipo chini ya miguu yako, naomba ufanye lile uliloambiwa.
Mama, nielewe nilichokwambia. Muda wangu wa kuoa ukifika nitakwambia. Kwa nini unakuwa unanipangia mimi kuoa? Muda wa kuoa bado hujafika. Muda ukifika mimi nitakwambia. Mimi na mambo mengi ya kuyafuatilia sasa hivi.
Ah, Mwenyezi Mungu. Kwani kijana wangu amekumbwa na nini? Maana sio hali ya kawaida hii. Naomba unisaidie juu ya hili. Naamini kwako hakuna linaloshindikana. Hebu ngoja tuone.
Nisikilize mke wangu. Nakuona kabisa ushaanza kukata tamaa. Lakini nikuombe kitu kimoja. Kuwa na amani, niamini. Amini kuwa ninaweza nikakupambania na ukawa sawa. Alafu hivyo unavyoviamini wewe vingine havina faida kwetu. Unaosema sijui unajua nini, sijui unajua nini, havina faida yoyote kwetu mke wangu. Unachotakiwa ukijue kuwa mumeo ninakupambania na ninakujali sana. Na ninataka usimame kama ulivyokuwa unasimama zamani. Na tumlee mtoto wetu kwa pamoja. Sijui kama unanielewa mke wangu. Hayo mengine achana nayo. Hizo porojo porojo tu.
Ni kweli mume wangu?
Ni kweli mke wangu. Tena ninapambana sana. Hapa yenyewe ninatakiwa nitoke niende huko huko nihangaike. Tujue tunakusaidiaje. Hautakiwi kukata tamaa mapema.
Basi sawa mume wangu.
Haya, mimi nakuacha.
Liguta, umeniita, nimekuja kusikiliza. Nasemaje?
Nimekuita bi mkubwa, bi mkubwa miyayusho, bi mkubwa unazingua.
Zingua na nini tena?
Unafanya ujue kinachoendelea au?
Ningekuwa najua si ningekwambia.
Sister anaumwa kule. Wewe taarifa huna?
Anaumwa. Wewe umesikia au umemwona?
Mimi nimesikia na kumuona nimemuona. Taarifa tunazo, si watu wakubwa.
Sister anaumwa yupo hoi hoi kule, kama sio leo wa kesho. Unategemea nini? Au jamaa unashirikiana naye?
Nashirikiana naye tena? Liguta, naona unanivunjia adabu sasa. Yaani mimi nishirikiane na mkwe wangu kumuumiza mwanangu, si ndio?
Haiwezekani mwanao anaumwa alafu unakaa kimya, unafanya kama hujui kinachoendelea.
Hivi kwa akili zako timamu kabisa, hivi unafikiri mimi mtoto aliyetoka kwenye tumbo langu nitanyamaza?
Ungekuwa na uchungu naye ungemwacha kule anaumwa. Sister anapinduliwa tu kule, kama sio leo wa kesho, muda wote tunamfikia yule.
Lakini Liguta, usione nimekaa kimya ukajua labda nimenyamaza. Nalifanyia kazi.
Unalifanyia kazi vipi bana? Bi mkubwa unazingua bana, achana na mimi bana.